Nafikiri kwa nini wa swala hilo la wachambuzi hapo nakuja. Wewe wachambuzi kama wachambuzi, wewe unaona engo yao waliokuja nayo imekaa vipi? Ukiachana, unajua hizo wanachokifanya inatakiwa watangazaji sasa ndio wao wanafanya kitu maybe kwenye redio ma interview ya hivyo, kwa nini video ilikuwa hivi, lakini wachambuzi wao wamekuja kwa engo yao, bwana sisi tunachambua, ukizingua tunaondoka na wewe.
Hadi sasa hivi niseme kwamba wachambuzi kweli wamekuwepo since way back, lakini kwa sasa hivi it's hard to say this, lakini lazima niseme kwa sasa hivi Tanzania hadi saa hii hakuna ambaye ana deserve kujiita mchambuzi kwenye entertainment. Hadi saa hii hakuna anaye deserve kujiita mchambuzi kwa sababu kila mmoja ako na upande wake. Once unamshabikia Diamond Platnumz, kwenye klipu zako saba utakazoongea kuhusu Alikiba unaweza kumsifia moja, sita zote ukambomoa. Once unamshabikia Alikiba, kwenye klipu zako unazomsifia Diamond unaweza kumsifia moja afu sita zote ukambomoa, kwa sababu ushakuwa na upande. Wachambuzi siku hizi mwingine anajiita sijui mtoto wa Diamond, mwingine sijui anajiita fulani fulani, wanagombana na wasanii, wanagombana na watu ambapo kwenye industry, yani wanaongea harsh sana kuhusu watu. Anakuja tu mchambuzi anakwambia ngoma fulani mbaya, ametoa muda mbaya, hakupi sababu za msingi. Una feel like kwamba mwana tu yeye ka feel kwamba kwa sababu mimi simpendi Winnie, afu amefanya ngoma na Rich Msafi, lazima nije ni mind. Kimekuwaje? Kwani afanye naye ngoma muda haukuwa sahihi? Hawawazi hiyo kitu. Sijui unaelewa. Kwa wachambuzi wengi this time wamekuwa wana upande. Sasa mtu kama ushakuwa na upande, huwezi kuwa mchambuzi. Sijui unaelewa. Kama unataka kweli kuichambua sanaa, mimi nilikuwa nawaambia sanaa yetu hadi sasa hivi imekosa baadhi ya vitu. Sanaa hadi sasa hivi Tanzania, mziki wa bongo haujulikani hata wanaokuja sasa hivi hawa, inawezekana baadaye, kuna siku nilisema kwamba inawezekana baadaye Gen Z wakaja kutambua kwamba mziki alianzishaga Diamond na Alikiba, kwa sababu wakipita YouTube wanakutana hizo fact. Kuna watu ambao wamehusika kwenye kubuild hii game since way back huko 2001, 99 sijui huko, ambao hawatajwi.
Wachoka.
Ukiambiwa Mike Mhagama alisema kwamba huu muziki, akatamka neno Bongo Flava, Gen Z ukimwambia, ukimtajia Mike Mhagama hamjui. Ukimwambia tena yeye ndo alitaja Bongo Flava anakushangaa kivipi? Kwa sababu sanaa yetu haiko documented sehemu, mtu aende hata akasome somewhere kuhusu muziki wa bongo aujue, hakuna. Wachambuzi ndio ilikuwa sehemu yao ya kuja kupambania vitu kaa hizo. Wachambuzi bado sana sana wanachokifanya sasa hivi ni kwamba ile nguvu kazi ambayo watu waliwekeza kwenye sanaa yao, wao ndo wanakuja kuishusha sasa. Umeona, which is too bad for the game. So for now, I guess wachambuzi inabidi waachane na shughuli ya uchambuzi, watafute shughuli za kufanya, watafute kazi za kufanya. Kama ni kwenye media, wengine imagine nakuta mtu anachambua back in the days ulikuwa ukiongelea issue ya media nyingine kuja kuiongelea mimi. Yaani mimi sasa hivi nije nianza kuongelea interview ambayo imefanyika kwenye media nyingine. Yaani ilikuwa noma. Lakini this time unaona mchambuzi yuko media fulani, kachukua interview ya media fulani, kaweka kwenye Instagram yake juu pale, naye anaisha, angalia angalia, unajiuliza hivi ana akili kweli, anajua au wanafanya bure huko makazini kwao? Inaweza kawa wanajitolea wala hatujui, wanatafuta hela kumbe. Lakini for me it's so sad for me. Yani sioni wachambuzi. Mara ya kwanza walivyokuwa wanaanzaanza nilikuwa na respect na nilikuwa nawapigia simu kwa sababu mimi si ndo leader wao, nawapigia bwana, unachofanya hichi noma. Dr. Upupu wewe unachofanya hiki noma. Suma yeye noma. Unajua zile. Lakini baadaye wamekuja kubadilikia angani na kabisa, sasa huyu mbona afanye kile ambacho nilikuwa naona this time, mbona amekuwa shabiki huyu? Ehe, sasa hiyo mbaya hiyo. Kwa sababu kila siku ukiamka Suma zetu lazima amseme Harmonize. Unadhani Harmonize kwenye vitu vyake 10 hana saba ambayo ni mazuri? Lakini si hawezi kusema. Sasa kwa nini inakuwa hivyo? Game yetu inakuwa hivyo kivipi yani? Hainogi yani, haipendezi, si ndio?
Ete. Watangazaji ambao wamekuwa wachambuzi nao unaongeleaje kwa upande wao?
Ni wameshindwa kusimamia misingi ya utangazaji, kwa sababu utangazaji una ethics, uchambuzi hauna ethics yote. Nikikaa tu hapa nikichukua simu yangu nikiweka hapa naanza kuchambua Winnie leo ili goma nyinyi mnaona zuri, baya. Goma lina hivi. Cool, wameamua wameiogopa ile misingi ya utangazaji. Wameamua kuja sehemu ambayo wana freestyle. Unajisikia tunachoongea yani, sijui unaelewa. Once umekuwa media personality, you have to live kwenye personality. Personality is the way you brand yourself, the way you presenting something. That's it. Lakini sasa ukishakuwa mchambuzi unahitaji personality ya kitu gani? You are dead.
Ete.
Hey.
Wewe kama mtangazaji, Dudu Baya alikuwa ni msanii mkubwa wa zamani na sasa hivi unaona kila kitu ambacho kitatokea maybe yuko radhi na yeye kuliongelea kama mtangazaji. Wewe unaona anachokifanya Dudu Baya kiko sahihi au?
Dudu Baya yuko sahihi. Yaani Dudu Baya anajua game ilikotoka, Anajua game inahitaji kitu gani. Inawezekana kuna vitu vyake maybe ambavyo watu hawavipendi kwa sababu ya the anavyoongeaga, labda kuna wana, kwa sababu sio kila unachokifanya kuna watu watakuwa hawapendi, kuna ambao wanapenda, unajua. So Dudu Baya kuambia vile, nadhani kwa sababu pia alikuwa anaongea harsh, kwa wao wamekuja sasa imagine, unaona kwa mtu ambaye ana mindset nzuri anaelewa. Mimi siwezi kuja sasa hivi nikasema kwamba wewe hujui kutangaza. Alafu wewe sasa hivi ukachukua simu yako anza kujirekodi. Licho unasema mimi sijui kutangaza. Kivipi yani? Yaani imagine unatenga time yako, mtu mmoja alotoa neno lake moja kubishana naye public kabisa kwamba yeye anakosea. Dudu Baya kusema kwamba wachambuzi wanazingua. Kila mchambuzi anakuja anamwataki yeye. Inawezekana kuna ambalo ameliongea sio zuri, inawezekana kuna ambalo ameongea ni zuri, inabidi wachukue. Maisha ndo yako hivyo. Sio kila unachokifanya wewe watu wote watakipenda. Chukua mazuri ambayo unahisi yatakufaa, mabaya achana nayo. Sijui unaelewa. Kitendo cha wachambuzi kuanza kubishana na Dudu Baya, kumwattack, that means kwamba jamaa aliongea kitu cha ukweli, ko kimewauma. Ukweli unaumaga always. Ukweli waga ni mchungu. Ehe, lakini vipi kama Dudu angesema kwamba wachambuzi noma, hatari, endeleeni kuchambua. Vipi ambavyo wangejisikia raha? Wangeanza Dudu Baya, huyu anajua uchungu wa wachambuzi. Lakini kitendo cha kuwa diss, kani mimi watu wangapi wamenidis kwamba mimi sio noma? Ushaona hata namjibu yote. Lakini this time around everybody knows kwamba Rich Msafi ndo top in town kwa sasa hivi. Yeye ndo ana read game. Kwa mimi nachoona wachambuzi kitendo cha wao kumjibu Dudu Baya konki oil fire. Maana yake wamemwandafia. Na yeye alichoongea yuko sahihi. By the way, kwa upande wake yeye aliwin. That's publicity. Yeye alikuwa anataka tu amjibu kama vile alivyomjibu promo ya bure, aendelee kuishi na maisha yake. Amewin. Sijui unaelewa. Kila mchambuzi alikuwa anaanza kumjibu Dudu, anamjibu Dudu, anasahau tena kazi ambayo anataka kuifanya. Sasa kama mchambuzi unaweza kuchambua hadi maneno ya mtu akiwa anakusema, unachambua nini sasa hapo?
Unarudisha majeshi, majibu yani.
For real. Ukishakuwa once umeshajua ethics nyingi nyingi, uwezi kuna baadhi ya vitu vinakulimit kwa sababu maisha inabidi tuishi kwa utaratibu. Ukishaishi kwa utaratibu, maana yake inabidi ufate misingi ya huo utaratibu. Sasa wachambuzi wao wanaishi maisha yao, they just wana freestyle which is good kwao, na wanachokifanya wanaenda kukifanya kwa sababu ukiachana na maisha yao, inawezekana wao wana ndoto ambazo sisi hatuzijui. Kwao ni nzuri, lakini mimi kinachonikwaza ni kitendo cha wao kuwa wanaharibu game.
Shabiki.
Hapo mimi sipendi wanavyoharibu game, kwa sababu kwenye hii game watu wanatakiwa walishe familia zao, walishe mama zao, ndugu zao, babu zao, watu wagonjwa wanatakiwa watibiwe. Sasa ukiwa wewe unakuja kuharibu game, baadaye itakuwaje? Umeona ubaya huo? Kwa sababu inakuwa ina sound kama yani kumbe mimi nikianza kuwa nakuja na simu yangu nikiwa namsema Harmonize kila siku, nitapata fame, nitapata hela. Kwa maana yake kila mtu atakuwa kila kitu chake bora anachokifanya anakuja kusemwa. Sijui unaelewa?
Elewa.
It's too bad for the game.
Okay, kuna comment nimekutana nazo zinasema kwamba Rich unajiamini sana. Unajua zamani mfano kama hivyo unavyosemea ukimzungumzia Bidazen, Adam Mchomvu au akina Liliomi, hawatoki public na kusema bana, kama unavyosema bana unatamba nini, mimi ndo najiona mpaka 2000, miaka ngapi, 2050 utakuwa mkali. Kwa nini usiache watu wakusifie wewe bana, wakukubali? Kwa nini unajisifia? Comment za waje.
Sasa kitu kibaya na kizuri ni kwamba ukizungumzia legacy ya kina Dozen, ukizungumzia legacy ya kina Mchomvu, everybody knows kwamba wao walikuwa ni unstoppable, walikuwa untouchable, hawashikiki, wabaya. Ulikuwa ukiwaza utangazaji, ukiwaza kuwa mtangazaji wa burudani, lazima majina yao ndo yaje kichwani. This time around ukiwaza kuwa mtangazaji, anakuja Rich Msafi.
Kwa nini yani?
Kwa sababu vijana ndo yale wanakwambia, vijana wameshindwa kuset standard za kuwa bora. Tungekuwa tuko bora wengi, ningekuwa proud kwamba tulikuwa tuna enjoy, tunaburudika. Lakini this time around ukizungumzia mtangazaji noma burudani, nataja peke yangu. Hiyo kitu inafanya kwamba manake Rich akiondoka leo, wanaofuata itakuwa nini? Manake sisi tuko kutoka kweupe, kwa hiyo tunaua game. Kwa I have to speak ili watu wawe wana uhakika, kwa sababu sasa hivi tunaweza tukakaa hata miezi 6. Toa tu jina langu. Mtangazaji gani utamsikia anazungumziwa hata popote? Tuseme basi, tuseme mimi, inawezekana mimi wanasema najisifia. Haya. Hata ambao wanawasifia wao, nani wanamsifiaga?
Nani sasa?
Hakuna. Sijui unaelewa? Kwa hiyo wale ambao wanasema kwamba labda nitulie, kwanza hawana mlengo mzuri na game. Wao ndo wanataka kuua game hii. Sijui unaelewa? Kwa sababu mimi lazima niongee. Mimi na Ukifuatilia kwa makini kupitia mimi ambavyo nimekuwa nikiongea, ndo vijana wengi pia wameweza kujulikana. Nakupa hiyo kwa sababu labda akanijibu Rich anasemaje noma huku mkoani hatari. Ushangaa vijana wameweza kuita, kani huyu nani huyu? Wanaanza kuonekana. Dogo Rich, labda Rich kasema hivi hamwezi fulani, ndo wanatajwa, yanatajwa majina sasa ya watu ambao wanapitia upepo kupitia mi. So it's good to me kwa sababu ndo kitu ambacho inatakiwa. Mimi na raha yangu ni kuona hii sanaa. Mimi ikitokea siku hii game ya watangazaji, yani kwenye utangazaji kwenye wa burudani ikatokea tumeset standard, tukawa tuna Rich Msafi, yani kama ilivyokuwa kuna Dozen, kuna Lilomi, kuna Adam Chomvu, kuna Feti, kuna Dula Planet, kuna Salama J, sijui kuna Skywalker. Yani ikitokea hivi kuna kwenye game kuna waandishi watangazaji wa burudani sita wote noma kwa muda mmoja, mimi utanisikia nikiongea.